Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Galaxy, Jwaneng Galaxy mara baada ya mchezo huo kumalizika, kwanza akielezea mwanzoni tu akiwapongeza vijana wake kwa jinsi walivyopambana, inaonekana na wamepata support kubwa sana kwa uongozi. Kwa hiyo vijana wamekuja wakiwa wanajua kabisa hii ni mechi ambayo wanapaswa kupambana kufa ama kupona, kufa ama kupona, na wametumia vizuri madhaifu ya Simba na hatimaye wakapata ushindi. Kumbuka kwamba hadi nusu ya kwanza ya mchezo inamalizika, Simba alikuwa mbele kwa bao moja, si ndio?
Bao 3-0.
Eh?
On aggregate ilikuwa 3-0.
Ilikuwa 3-0. Yes, ilikuwa 3-0.
Ya, ilikuwa 3-0.
Ilikuwa 3-0. Nini ambacho kimewaangusha Simba leo, Hans?
Uzembe ni uzembe mkubwa sana, na naweza nikazungumza hili neno, watu wanaweza wakanifikiria vibaya, lakini wewe kama unavaa jezi ya Simba, timu kubwa kama Simba, huwezi kufanya makosa kama yale. Naweza nikampoint mchezaji mmoja mmoja, lakini wachezaji wa Simba leo kiukweli wameweza kuwafanyia kitu kibaya mashabiki wao. Pascal Wawa kwenye defense, du, I say ilikuwa noma sana. Lakini mwisho wa siku inabidi tuwapongeze wapinzani wa Simba, Jwaneng Galaxy, na hususa kocha wao Kombet alikuwa yuko vizuri sana kipindi cha pili, kwa sababu alijua Simba kwamba tayari wamedominate mchezo na wanaongoza goli 3 na aggregate. Kwa hiyo kipindi cha pili aliwaambia vijana wake, twendeni tukaenjoy game, twendeni tucheze free. Na umemsikia katika interview yake jinsi ambavyo alikuwa anazungumza kwamba aliwastadi Simba, akagundua kwamba Simba ni wazuri kwenye set pieces katika upande wa kufunga ile mipira waliokufa kona na nini, lakini na wao ni wabovu katika kudefend mipira ya set pieces. Lakini pia akastadi akagundua kwamba nyuma ya mstari wa wale mabeki wa Simba kuna nafasi, na kama unaweza kuwapeleka kwa kasi basi unaweza ukapata nafasi na kuweza kuitumia. Unaona kipindi cha pili ana switch na kuingia kwenye 4-4-2, na hapo unamuona kijana Windel anaingia uwanjani kipindi cha pili, anakwenda kucombine yeye na Lucky Mokena, na ilikuwa ni combination bora sana kwa sababu alikuwa anawaambia ma midfielders wake akina Gilbert Baruti waweze kupiga mipira mirefu kwenda kwenye channel, na Windel na Lucky Mokoena walikuwa wanasambaa pembeni kwenda kuwakimbiza mabeki wa Simba, na unaona magoli jinsi ambavyo yameweza kutokea. Goli la kwanza naweza nikasema why Hussein Shabalala ameweza kuruhusu cross iweze kuingia kwenye box. Goli la pili ndo aibu kwa type ya beki kama Pascal Wawa, hawezi hata kuruka kuweza kudefend ule mpira ambao ulikuwa umerushwa na Jwaneng Galaxy. Unapata mshahara wa Simba, unakuwa unashiba, huwezi hata kuruka. Mimi ningekuwa kocha wa Simba leo, Pascal Wawa alitakiwa kwenda kikosi B, anatakiwa kwenda kufanya mazoezi na wachezaji wa kikosi B. Hawezi tena kufanya mazoezi kwenye first team yangu, kwa sababu haiwezekani mechi ya kimataifa kama hii hapa unafanya makosa ya kitoto kama ambayo ameweza kufanya leo. Na baada hapo kilichokuwa kimebaki kwa Simba ni lose concentration. Unaona kila mchezaji anakuwa na pressure, kuanzia kwa goalkeeper Aishi Manula, pressure inakuwa ni kubwa sana. Na baada hapo unaona Jwaneng Galaxy kadiri muda ulivyokuwa unasogea wana study Simba, kwa sababu body language ilikuwa inaonyesha kwamba tayari wamepoteana, wanawatia pressure, wanawatia pressure, wanawatia pressure mpaka goli la tatu linapatikana. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, na anawaonea huruma mashabiki wa Simba kwa sababu walitegemea vijana wao watawakilisha vizuri. Na kuna kuondokewa kwa Chama na Miquissone, nadhani ni pigo kubwa sana kwa Simba. Yaani hii mtu atakubali atakataa, lakini kama ambavyo nimekuwa nasema, robo tatu ya Simba inafanya makosa mengi sana. Ukiangalia leo wachezaji ambao walikuwa wameanza leo, kocha Didier Gomes da Rosa upande wa kushoto Bernard Morrison, lakini pia upande wa kulia pia walikuwa wanatumia force sana kupitia kwa Dilunga, na hao wachezaji alikuwa anawataka waweze kuingia ndani kuungana na Boko ambaye alikuwa anaenda kwa press mabeki wa Jwaneng Galaxy, na baada hapo wakawa wanatengeneza nafasi kwa wale wingback Shomari Kapombe na Hussein Shabalala kuweza kushambulia. Kipindi cha kwanza nadhani Dilunga alikuwa super sana kipindi cha kwanza upande wa kulia, kwa sababu alikuwa anawasukuma mabeki wa Jwaneng Galaxy kuingia ndani na Shomari Kapombe anapata nafasi ya kwenda kuataki. Kama Kapombe kipindi cha kwanza angekuwa mtulivu na kufanya maamuzi kwa usahihi, basi Simba angeweza kupata hata goli mbili.
Yep.
Lakini unaona kichwani Wachezaji wa Simba leo hawakuwa sawa, na hii inaonyesha jinsi gani kwamba wachezaji wa Simba wamechoka kichwani, wanafatiki kwa sababu maamuzi yao kwenye final third yalikuwa ni mabaya sana. So ni siku mbaya kwa mashabiki wa Simba, ni siku mbaya pia kwa Watanzania kwa sababu walitegemea hii ndio timu ambayo inawakilisha nchi na maybe iweze kufika kwenye group stage na kusogea mbele zaidi, lakini imegoma.
Okay. Umegundua nini Nasri kwa Simba hii ya leo ukilinganisha na ile ambayo ilicheza kule Botswana katika mechi ya awali?
Umakini wao tu ulipungua. Jinsi ambavyo walicheza mechi ya awali walikuwa makini sana, walikuwa wanawapa heshima wanaostahili Galaxy, jinsi ambavyo walikuwa wanazuia ile mechi ya kwanza, walikuwa wanazuia the unit zaidi kushinda jinsi ambavyo walikuwa wanazuia kwenye mechi ya leo. Walikuwa unaona kama magap yalikuwa makubwa sana. Angalia magoli yote matatu ambayo Simba wameruhusu, unaweza ukalaumu unavyoweza kulaumu individual, kusema umlaumu mchezaji mmoja mmoja hivi, lakini at the team Simba hawakuzuia vizuri. Angalia gap ambalo lilikuwepo katika eneo la katikati hadi kwenye ule mstari wa defenders wanne. Nazungumzia Kanute pamoja na Luanga, walikuwa wapo mbali, yani walikuwa hawapo compact sana na eneo lao la kujilinda, kitu ambacho kiliruhusu Jwaneng Galaxy kutengeneza 1v1 nyingi sana. Na kama ulivyojua kwa kipindi cha pili kuna namna ambavyo Galaxy walikuwa wanatumia washambuliaji wawili. Maana yake ni kwamba kama unatumia washambuliaji wawili tayari una washambuliaji wawili ambao moja kwa moja anaenda kuwa face ma center back wako wawili, lakini una mawingers pia wawili ambao wataenda kukabiliana na ma fullback wako wawili. Kwa hiyo unahitaji either ni ile double pivot yako iwe is squeeze nyuma sana ili wasiruhusu 1v1, ama mawinga wa timu yako wawe wanaisaidia timu kwenye kudefend, kitu ambacho kilikuwa hakipo. Na angalia magoli ambayo wameruhusu. Kwa mfano goli la tatu ilikuwa imetengenezwa 1v1 yule wingers wa Galaxy pamoja na Kapombe. Na utataka kumlaumu unavyotaka kumlaumu Kapombe, lakini kiuhalisia Kapombe alilazimishwa kutoka kwenye eneo ambalo yeye muda mwingi anatakiwa awepo ili aende kumfuate yule winga, na ile kazi ilitakiwa iwe either ni ya winga wa Simba ama kiungo mzuiaji wa Simba, mmoja wapo alitakiwa aende akabiliana naye, kitu ambacho hakifanya. Angalia hata goli la kwanza, mazingira ambayo ilipatikana lile goli. Mohamed Hussein alitoka kwenye eneo lake akaja kumfuata yule winga wa Galaxy, kitu ambacho labda kilitakiwa kifanywe na either Kanute ama Tadeo, lakini hawakuwa wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo wakawa wanaruhusu kutengenezeka 1v1 nyingi, na kiuhalisia utawalaumu Galaxy kwenye hizo 1v1, wao walikuwa wanaonekana wanaweza kuziwin zaidi kulinganisha na Simba.
Yep.
Goli la tatu lilofungwa, Manula alitoka kwenye eneo lake, na unaweza kumlaumu, hawezi kukwepa hizo lawama, lakini angalia magoli mawili ambayo aliruhusu, haswa lile goli la kwanza. Kuna namna ambavyo mabeki wa Simba walikuwa hawatake responsibility, walikuwa hawachukui ule uwajibikaji. Kuna namna ambavyo walikuwa wazembe, kwa hiyo ilikuwa ina apply pressure hata kwa Manula, akawa anaona na hii ya tatu nisipotoka mimi hata mabeki hawataweza kuicheza tena. Kwa hiyo ikawa inamlazimisha yeye kutake hiyo risk. Labda mabeki wa Simba angekuwa na defend vizuri, Aishi tungemuona labda asingeamua kutoka. Na ukiangalia kwa siku za hivi karibuni, Aishi mara nyingi timing yake imekuwa nzuri sana. Angalia ile mechi ya Tanzania dhidi ya Benin ambayo tulicheza ugenini, mara kadhaa Aishi alikuwa anajaribu ku close down na alikuwa anafanikiwa. Akitoka kwenye penalty area mara nyingi mpira huwa anaucheza, lakini hata kwenye klabu yake ya Simba mara nyingi akiliacha goli huwa anafanikiwa kucheza mpira. Lakini leo amefanya hilo kosa. Kwa hiyo inatokana kwamba mipira mingi ilikuwa inapigwa kwenye eneo lake na mabeki wake wakawa wanashindwa kuikosa. Kwa hiyo hata ile ilipopigwa ikawa inamlazimisha yeye kwa namna yote hapa nitoke tu, ile hali ya kuamini mabeki wake ilikuwa imepungua kwa kiasi kikubwa.
Okay, laini zetu za kutupigia na wewe utoe maoni yako kuhusiana na jinsi ulivyoutazama mchezo huo na unadhani Simba ameteleza wapi ni 0764889000 ama 0743889000. Hebu tuungane na mdau hapa Tamim. Umeutazama mchezo Simba, unadhani wameteleza wapi hii leo na kupokea kipigo hiki?
Simba wamekwama kwenye maeneo mengi. Swala la kwanza, Simba wamekwama kwa falsafa waliokuja nayo, mtindo waliokuja nao pamoja na mfumo, vitu vitatu tofauti. Swala la kwanza, wao tayari walikuwa na akaunti, kwenye akaunti yao walikuwa na goli mbili. Walipofika Simba walipaswa kumsubiri Galaxy waweze kuja, lakini Simba amefika, ameanza na yeye kufunguka ili apate goli. Tayari kwenye akaunti yako una kitu, alipaswa amsubiri azibe yale mashimo. Kwa hiyo ile mechi ya tupishane imempelekea Simba tatizo zaidi. First half wamepata goli, second half.
Wakarudi uwanjani, mwalimu amesoma wa Galaxy kwamba weakness iko wapi. Shida yetu tunazungumza kwa timu zote. Simba wamemaliza ligi tarehe 25 mwezi wa 8, wameingia kwenye pre-season, wamekuja tena kucheza hii, unakuta inatokea syndrome sasa kwenda kuchoka. Huwezi ukatumia dakika zote ukaperform vile inavyotakikana. Kwenda katika kupishana, wametuini na wametuini katika vitu vitatu. Nasema perception, decision, execution. Wamefikiri katika kutenda Galaxy, wameamua kutenda na wametenda, wamefanikiwa kupata hayo. Kitu ambacho Simba walifika katika eneo la mwisho wameshindwa kuitumia vizuri. Unakuja kuona wachezaji wengine wamechoka. Leo nimepata kuona weakness za Sergio Pascual, wamechoka, wameshatumika vile vya kutosha, kwa hiyo hawakupata muda wa recovery. At least ligi tungemaliza mapema, wachezaji wakapumzika, ingesaidia. Na hii si kwa Simba, tunaongelea vilabu vyote. Hata unaona jana TP Klabu amekutana na madhila kama hayo, lakini all in all, changamoto ndio kama hizo. Kukiri mapungufu si ishara ya kushindwa, bali hiyo ni dalili ya kujiimarisha. Simba wakiri wapi wamekosea, warudi wajiimarishe, waendelee kuwa katika Confederation sasa.
Naam, ni mdau huyo Tamim Kibwana, maoni yake kwa jinsi Simba alivyocheza hivi leo, lakini kumbuka tu kwamba